Na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetakiwa kuzipitia upya na kuzifanyia marekebisho mbalimbali zikiwemo sheria za ndoa inayoruhusu msichana wa miaka 14 kuolewa na sheria ya mirathi ya kimila inayomtambua mtoto wa kiume kama mrithi wa mali, hivyo kuwakandamiza wanawake na kukinzana na sheria nyingine za haki za wanawake na watoto zikiwemo za kimataifa ambazo Tanzania imeridhia. Mwanahabari wetu John Mponeja anatupasha zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 mjini Shinyanga, baadhi ya wananchi wamesema ipo haja kwa serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzipitia upya sheria hizo ili ziweze kutoa haki sawa kwa wanaume na wanawake, hasa kwenye suala la mirathi.
Mzee wa mji anapofariki, mimi kwa upande wangu naiona ni sheria ambayo inatakiwa ifanyiwe marekebisho, kwa sababu ukiangalia kuna sehemu ambayo watoto wengine wanakuwa hawezi kupata haki au mjane hawezi kupata haki.
Maeneo mengi hapa vijijini hapa Wasukuma kwa kweli wanawanyanyasa sana wanawake na watoto. Ni mila ambazo zimekuwepo tangu siku nyingi. Kwa hiyo ndio maana elimu inahitajika sana itolewe katika maeneo haya, wajue hivi hii mila sio nzuri, na kwa hiyo tunaomba sana serikali iweze kubadilisha hii sheria ya mila.
Kwa hiyo tatizo hilo ili kwamba liweze kutatuliwa ni lazima tu tuanze kuandaa miswada kabisa kuanzia ngazi ya chini kulingana na vikundi tulivyo navyo, ili iweze kuchukuliwa hatua ya juu mpaka tuifikishe bungeni ili sheria ifanyiwe marekebisho au ibadilishwe kabisa, kwa sababu mambo mengi yaliyopo ni mambo yaliyopitwa na wakati.
Kituo cha msaada wa kisheria kwa wanawake WILAC kinawakutanisha hapa wadau mbalimbali mkoani Shinyanga. Lengo ni kujadili changamoto zinazotokana na sheria ya mirathi ya kimila na haki za wanawake pamoja na mkataba wa kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake uliopitishwa na Umoja wa Mataifa na kuridhiwa na Tanzania.
Sasa lengo kubwa la kufanya midahalo hii au mdahalo kama huu tunaofanya leo ni kuifanya jamii iweze kuelewa, ipate uelewa wa kutosha kuhusu sheria hii ya mirathi na mapungufu yake, sheria hii ya mirathi ya kimila. Hasa tunazungumzia sheria hapa, tumejikita kwenye sheria ya mirathi ya kimila. Jamii iweze kuelewa sheria hii na mapungufu yake, mapungufu yaliyomo kwenye hiyo sheria, na vile vile jamii iweze kusaidia kufikisha hii elimu, kwa sababu WILAC kama WILAC hatuwezi tukamfikia kila mwanajamii.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.